Tu ya mambo na ya ulimwengu yanayotusonga. But God is saying hata unapokuwa mahali pale usichoke, maana ukichoka utakuwa umeenda kando, na katika njia ya kutochoka ndiyo njia ya kusimama katika ulimwengu. The Bible, maandiko inatukumbusha kwamba even though the world, Zaburi anasema hata ulimwengu unapotingisika, mimi sitatingisika. And God is looking for Christians like that. Hata ulimwengu unapotingisika na imani za wengi zinapotingisika, Mungu anaangalia Wakristo ambao wataweza kutingisika. Tunapoongea kwa ajili ya deception, wengi wamekuwa manabii wa uongo. Kristo akawataja mahali pale. Manabii wa uongo wamekuwa wengi. Na hapa kwa taifa letu sitaki kuenda mbali. Nikawa nikisema kwa ibada ya Kiingereza, upande wa pale ndugu yetu ametaja ametoka Western. Kuna ndugu yetu amesalimia ametoka Western. Na pale Western wako na Yesu sasa ni wangapi? Unajua sometimes nime lose count. Wako na Yesu wangapi? Sasa wako na Yesu kama watatu kuendelea hivi, si ndio? Wako na Yesu wa Tongaren, wako na Yesu mwingine. Sasa kile mimi walinishangaza ni juzi kwa news, I think last week. Wakasema sasa sio Yesu pekee, wako na mama ya Yesu. Hamukuona hiyo? It was on the news, so these are not my words. Si ati maneno yangu. Wakasema wako na mama wa Yesu. Na yote inatoka kwa ndugu yangu kule side za Western. Nikawa najiuliza historia ya Biblia vile inavyokuja. Unajua kwa nini watu wa Western wana identify na wanajitaja kuwa Yesu na hata mama wa Yesu yuko pale? Nikaona pengine kuna ka element ka Western wanataka kukaweka ni kama kao ambao Yesu alifanya. Unajua Yesu alibadilisha samaki na mikate ikawa mingi. So kuna element ya kachakula kalikuwa pale kwa wingi na pengine wanajiidentify mahali pale na huyo Yesu. But those are deceptive teachings that we see in our world today. Na Yesu akawaambia watakuja wengi watajiita na jina langu. God is saying let us not tire. Na nikawa nasema kwamba napoangalia wakulima, I don't know, do we have farmers katika nyumba ya Mungu ama tulikuja town tukasahau mambo ya ukulima? Tuna wakulima? Yes, Mzee Kimonyi ni mkulima. Kuna mwingine? Unajua sisi ni .com sasa tunalima mushrooms, unajua kuna vitu tunalima samaki, unajua kuna .com farmers wa generation yetu. But mkulima anapoenda shamba na kujiandaa na apande na afanye preparation.